Wapenzi wa movie halikuwa jina wala sura ngeni kwao pale ambapo alipomwona Rotimi akitambulishwa rasmi kama shemeji wa taifa kupitia Vanessa Mdee, na anasema ni shemeji kwa sababu ameunganisha mataifa mawili, moja ni Tanzania, pili Nigeria. Ikumbukwe Rotimi yeye licha ya kwamba ni raia wa nchini Marekani, lakini pia ni raia kiasili wa taifa la Nigeria. Na siku za hivi karibuni baada ya kuondoka kwenye movie ile ama ile series ya Power kuisha cast yake, amekuwa akijiengage sana na Afrika, sasa Nigeria, kama kutambulika rasmi yeye ni mtu kutokea huko, kwa sababu watu wengi sasa hivi mashuhuri wamekuwa wakijinasibu kama watu wa Nigeria, kwa sababu support ya Nigeria ni kubwa sana physical, lakini pia hata na online. Sasa Vanessa Mdee baada ya kutambulisha Rotimi, watu wameweza kufuatilia na Rotimi kumfahamu kupitia muziki wake, na jamani, bonge moja la msanii, na amekuwa na ngoma nyingi sana siku za hivi karibuni ambazo zimekuwa zikimtambulisha tena kwenye ramani ya muziki, na licha ya kwamba amekuwa akiigiza movie vile vile. Sasa Diamond Platnumz amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kukutana tena na Rotimi, ambapo inawezekana connection imetokea kwa Vanessa Mdee kutokana na tayari walishafanya kazi na ukaribu uliopo kati ya Diamond na Vanessa, na hatuwezi kufahamu, lakini inawezekana ukubwa wa Komasava umezidi kumsogeza Diamond kwa watu ambao tulikuwa tunafahamu pengine hakuna hiyo bondi ama hakuna connection. Na ukiangalia ushawishi aliokuwa nao Rotimi kwenye muziki na industry ya Marekani ni kubwa sana kupitia cast yake ile ambayo aliweza kuigiza ya Power, ambapo ilimpa maarufu mkubwa na hata muziki, na jamaa amekuwa akijaza viwanja vingi huko nchini Marekani kwa maana ya zile arena za muziki. Unaona kabisa ana ukubwa gani, na hii inaweza ikamsogeza Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu jamaa amekuwa na muziki wake kule Marekani ambao unapigwa sana sehemu mbalimbali. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Napenda sana, asante kunisikiza pia. Bye bye.